Karibuni tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Elimufix, basi usisahau kusubscribe, comment na kushare ili uendelee kupata update mbalimbali zinazotoka katika chaneli yetu. Leo nipo hapa kuwaonyesha namna rahisi ya kuangalia selection za form 5 endapo zitakapotoka, ukiachana na zile za kusearch kwenye Google endapo unakutana na linki nyingi ambazo hazina maana. Kwa hiyo hapa nitakugea njia rahisi ya kuweza kuangalia hizo selection. Kwenye description chini ya video hii utabonyeza ili kuangalia kwenye description, nimeweka link hapo ambayo uta download app hii hapa, uta download app K, download app K ambayo nimeiupload Google Drive. Hii app K itasaidia kuangalia hizo selection kiurahisi, tofauti na kusearch kwenye Google. Kwa hiyo utaikliki linki, itakapofunguka itafunguka kupitia browser yako. Ikishafunguka itakugea onyo fulani kama labda itakuwa na virus, kwa sababu ni app K ambayo haipo kwenye Play Store. Na kwa hiyo utainstall anyway, uta download hivyo hivyo then utainstall, na hapo itakuwa ni rahisi zaidi kuangalia hizo selection. Kwa hiyo tusubiri, umeona inaleta onyo hapo kwamba Google Drive can't scan this file for viruses kwa sababu haipo Play Store. Kwa hiyo tutakachokifanya tuta download anyway hapa, tuta download anyway, tuta download. Ikisha maliza kudownload utaifungua hapa ili kuangalia. Hii ni app K inaitwa Form 5 selection. Kwa hiyo hapa download anyway. Inatoa onyo hili kwa sababu haipo Play Store. Imetengenezwa lakini bado haipo Play Store. Kwa hiyo uta download hapa anyway. Yes, uta open. Baada ya kumaliza kudownload utaifungua. Uta install. Hapa uta install. Yes, uta install. Baada ya kuinstall itafunguka hapo na itaonyesha mikoa yote. Kwa hiyo utachagua mkoa ambao ulisoma na utaangalia selection endapo kama zitakuwa zimeshatoka tayari. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini tu na hii application. Ukisikia imetoka basi ni rahisi zaidi, na kutakuwa na maandishi ambayo yanapita ili kuonesha kama yametoka bado. Hapo inafunguka hapo form 5 selection, view selection. Yes, inafunguka hiyo hapo. Na pia ndani ya app hii unaweza kudownload hizo joining instruction endapo matokeo yatakuwa selection hizi zitakuwa zimeshatoka. Kwa hiyo joining instruction nitakuonyesha namna ya kuzidownload. Kwa hiyo hapa allow form 5 selection access the photo media and files in your device. Kwa hiyo uta allow kwa sababu kutakuwa na mafaili ya kudownload, kwa hiyo ruhusa hii ndio inahusika. Kwa hiyo uta allow hapa. App yetu itakuwa inafunguka form 5 selection. Kuna yes, imeshafunguka hapo. Kwa hiyo huku upande wa sidebar kuna vitu mbalimbali hivi unaweza ukaona hapa kuna magrupu yetu ya WhatsApp channel hizo na Telegram channel, kuna channel yetu ya YouTube na vinginevyo, Facebook page hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Pia unaweza ukatutafuta kwa kutumia huku email au namba ya simu kwenye contact us. Kwa hiyo hii ni mikoa yote ambayo mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo hapo unachagua mkoa ambao uliosoma. Baada ya hapo kufunguka, mkoa uliosoma unaochagua, labda tuseme nimesomea mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo nita click hapa kwenye Morogoro. Nita click kwenye Morogoro, itafunguka na itaonyesha wilaya zote ambazo zipo mkoa wa Morogoro. Itaonyesha wilaya zote ambazo zipo katika mkoa wa Morogoro, itaonyesha hapo. Kwa hiyo utachagua wilaya husika ambayo uliosoma. Labda mimi nilisoma wilaya ya Ulanga, nita click hapo. Shule yangu inapatikana katika wilaya hiyo. Hii mitangazo utaifunga tu. Labda shule zote za wilaya ya Ulanga zitaonekana, na wewe shule zote ambazo zipo katika wilaya yako husika zitaonekana. Unaweza ukasearch hapa, labda mimi nitaandika Lupilo, shule yangu inaitwa Lupilo. Nitaisearch hapa. Lupilo. Itaonekana hapa. Kwa hiyo nitakapo search, unaweza ukasearch au ukaichagua shule moja yoyote ile. Kwa hiyo labda shule yangu inaitwa Lupilo. Kwa hiyo nitaichagua hii hapa, nitaiclick hapo. Yes, matokeo yote ya selection kwa shule ya Lupilo yataonekana hapo. Kwa hiyo hapa utaona kwamba kuna hizi title, kwamba title ya kwanza hii hapa ni jina la mwanafunzi. Title ya pili ni sehemu ambako amechaguliwa kwenda, utaona katika kolamu hii hapa. Na sehemu ya tatu taasisi au kozi aliyochaguliwa kwamba ni chuo au ni form 5, utaona hapa. Na sehemu ya tatu ni watakuonyesha kwamba hiyo ni college au boarding school au day, watakuonyesha upande huu. Na heading ya nne heading nyingine ni shule au inakopatikana chuo au shule kinakopatikana ni hii kolamu inayofuata. Alafu kolamu ya mwisho ni kwa wale waliochaguliwa labda chuo, itaonyesha taarifa, mawasiliano na ada. Kwa hiyo ili kupata joining instruction utakuja sehemu ambayo hii ni maalum kwa wale ambao walichaguliwa kidato cha tano. Kwa wale waliochaguliwa vyuo vya kati joining instruction hazipatikani katika hii hapo. Kwa hiyo sehemu ambayo joining instruction zinapatikana ni hapa kati humu, hii kolamu ya pili ambayo inaitwa imeandikwa amechaguliwa kwenda. Kwa hiyo utakliki sehemu ambayo umechaguliwa kwenda. Kwa hiyo labda nataka joining instruction yake sehemu iliyochaguliwa, utakliki hapo. Kwa hiyo joining instruction ita download, mwana downloading PDF. Kwa hiyo baada ya hapo joining instruction itakuwa tayari umeshaipata na unaweza ukaiona. Hii hapa nishaiclick. Hii hapa joining instruction. Kwa hiyo nitaifungua ili niione kwenye simu yako kulingana na PDF viewer uliyokuwa nayo. Yes, hii ni joining instruction. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kuisoma maelekezo yake yote. Utakuwa na uwezo wa kusoma maelekezo yake yote yanayohitajika ili kuweza kujiunga na shule husika au chuo husika. Kwa hiyo hiyo ni namna rahisi ya kuangalia matokeo hayo ya selection za kidato cha tano kwa mwaka huu. Kwa hiyo izingatieni sana hii hapo. Kwa hiyo link ipo kwenye description, mtaidownload na mtafuata maelekezo yote ili kuipata hii application na kuweza kuitumia. Asanteni. Pia usisahau kusubscribe, comment, kushare. Endapo kuna tatizo usisahau kuliweka kwenye comment hapo ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Kwa hiyo app ndo hii hapa, na hiyo ni njia rahisi kuepuka kusearch mitandaoni. Kwa hiyo imerahisishwa hivyo. Kwa hiyo hapa mkoa wote utauchagua, kisha utaangalia selection za shule au za shule husika. Kwa hiyo ni hivyo tu. Asanteni.